Ni afueni kwa Wakenya kulipa bili za stima baada ya kuongezeka kwa viwango vya uzalishaji wa nguvu za umeme humu nchini. Waziri wa Kawi na Bidhaa za Mafuta Davis Chirchir amesema mvua nyingi kwa wakati huu imeongeza viwango vya maji katika mto Tana na hususan mabwawa ya Seven Forks na kuwezesha kampuni ya KenGen kuongeza uzalishaji wa nguvu za umeme.
Is actively working to ensure the provision of safe, reliable, sustainable energy at a time like this when we are dispatching so much of hydro, which goes to the grid at about 3 to 4 cents US, we should be seeing cost of power coming down because we'll slow down on diesel.
Alisema kwa sasa mabwawa ya uzalishaji wa nguvu za umeme hutoa megawatt 498 na huenda kiwango hicho kikaongezwa, ambapo megawatt 40 zitazalishwa katika bwawa la Masinga, kaunti ya Machakos.
Bill and the cost of power yesterday is in the bill that is done monthly. The cost of our power in the month is the average for the month. So if we have this situation for a whole month, you then get a situation where if you have used so much water, you will see the fuel charge cost in your bill very insignificant.
Hata hivyo, Chirchir amesema uzalishaji wa nguvu za umeme katika mabwawa ya Masinga na Seven Forks umesimamishwa ili kuwezesha kampuni ya KenGen kuhifadhi maji zaidi ili kuongeza viwango vya uzalishaji wa nguvu za umeme.
Take another 7 days to fill. So if these rains continue in 7 days, we'll see some spillage running down. And rather than just get the spillage, we'll start then generating and utilizing that so that we don't just spill.
Waziri alizungumza hayo alipozuru bwawa la Masinga kujionea viwango vya maji akiwa ameandamana na katibu katika wizara hiyo Alex Machira, afisa mkuu mtendaji wa KenGen Mhandisi Peter Njenga na mbunge wa Garissa mjini Dekow Mohamed. Mohamed alialikwa na waziri kutokana na uharibifu wa mafuriko katika kaunti za Garissa na Tana River.
We came to assess the situation of the dams because downstream Garissa is one of the most affected towns and parts of Tana River. So we came to see what is the situation is, and I want to confirm that as of now the dams are not to maximum capacity and there is no spillage from the dams.
There is also good news for Kenyans that let us not look at the flooding only. Let us also look at what it will do to the cost of living, and the increased water levels, the increased generation from our hydros means that the next couple of months we may see reduced power bills simply because we are generating more from hydro and reducing our thermal generation, and currently we are just generating about 4 to 5%.
Anthony Muthiani, Undugu TV.